Hilo linaingia.
Wewe mtoto, nani jinamizi?
Jinamizi si wewe? Mgombanishi, mchonganishi. Yaani jana tu umetoka kuharibu humu ndani. Sasa hivi tena unakuja tena. Wewe kaka, mbona king'ang'a sana? Kweli zimu likujualo alikuli likakwisha. Kwa hiyo nataka mfarakano uendelee ndani ya nyumba mpaka lini?
Wewe kijakazi umekosa adabu wewe. Yeye unashindwa kufanya kazi zako ambazo zimekuleta humu ndani, unaanza kujaji watu ambao wanaingia ndani, si ndio?
Nikusalimia kati wewe mwenyewe huna adabu. Ungekuwa na adabu ungekuja kugombanisha watu. Ungekuja kugombanisha ndoa za watu kama kweli una adabu. Yaani wewe bahati yako tu yule baba hayupo. Ila wewe, yaani wewe ingekuwa siku yako ungekoma, yaani nyumba ungeona kama kituo cha polisi.
Wewe. Naona ushaanza kujisahau. Yaani umesahau ulipotoka ni wapi? Upo kwenye nyumba kubwa sasa, unahisi kama maisha umeyapatia. Hebu sikia. Naona umekosa adabu wewe. Yaani sishindi nikakutia makofi. Mimi sipendagi mzaa na watoto kama nyinyi. Hey.
Utie vibao, jaribu. Nipige kibao kama kweli najipenda. Jaribu kofi hapo. Piga.
Sio unanipandia sauti, si ndio?
Kwa sababu nipo kwetu na mimi ndio msimamizi wa hii nyumba. Kwa hiyo nina mamlaka ya kumuuliza mtu yoyote anayekuja na kuondoka.
Unanipotezea muda wangu.
Na baba yupo humu ndani, wewe jipeleke tu.
Bro, hii kama sio mara ya tatu ni mara ya nne na kuona unakuja hapa nyumbani. Na hii imekuwa ni kama mazoea sasa. Hivi kwa nini unamfuatilia dada yangu? Ingali ya kuwa unajua kabisa kuwa dada yangu ameolewa na yupo kwenye ndoa yake na ana maisha yake na mumewe. Hivi ukimharibia ndoa yake una kitu gani cha kumpa? Unaweza ukamhudumia?
Hebu nisikilize mdogo wangu. Naona kuna kitu ambacho hujielewi wewe. Hayo maneno ambayo unaniambia mimi, ulitakiwa ukae na dada yako chini, alafu umuelekeze. Alafu kisha kikupa majibu utapata kuelewa nini ambacho mimi nakifanya. Alafu watoto wa kiume huaga tuko hivyo. Nashangaa sana ndugu yangu na tabia za kike, so nashindwa kukuelewa my dear.
We Mario, usiniimbie taarabu. Wenzio wanaamka asubuhi wanaenda kutafuta hela kufanya kazi. Lakini unaamka asubuhi unakuja katika majumba ya watu. Unategemea nini wewe mzee? Nisikilize, nakupa onyo. Nikuona na dadangu kwa wakati mwingine nitakuzingua. Kwa sababu humtakii mema katika maisha yake.
Hebu sikia. Wanaume wenzangu wanainuka wanaenda kufanya kazi. Utajuaje labda mimi nikifika hapa ni sehemu ya kazi yangu? Hebu sikia dogo. Nimeshakwambia kaa na dada yako uongee naye, lakini sio kuendelea kuniambia mimi. Alafu usichokijua ni kwamba unaweza ukawa unajisumbua sababu dada yako mwenyewe pia naye anapenda mimi uwepo wangu hapa. I think you get you.
Wanaume tuko hivi, si ndio? Kwa hiyo wanaume wapo kama wewe ulivyo. Unatoka kwako unakuja katika majumba ya watu kuharibu ndoa za watu. Wanaume wenzio ndio wapo hivyo. Yaani sisi ndio tuko hivyo. Oa, nisikize nikwambie, mimi sina muda wa kuongea na wewe. Ila leo nakwambia ni mara ya mwisho. Upo katika himaya yangu. Oa, nitakufanya chochote, yaani usiongee ujinga wote kwanza sasa hivi. Nitakuzingua.
Yaani unanitisha. Sikia, unaweza ukafanya chochote kile ambacho unataka kufanya. Yaani sasa hivi ukitaka kumpiga mtu ni sawa kama unapiga pesa yako. So you can do anything. Fanya. Fanya bro.
Hivi unajiamini nini? Upo nyumbani kwetu, upo katika himaya yetu, upo katika utawala wetu. Wewe unajiamini kitu gani? Hivi unadhani mimi nikiamua kufanya chochote kwanza sasa hivi, unaweza kwenda kunishtaki wapi na akakuelewa wewe? Ikiwa umekuja katika himaya ya mtu, nitakuzingua. Na hii nakupa onyo. Hapa nyumbani usije ukafika tena. Nikikuona siku nyingine, wewe ni halali yangu.
Na unapenda sana kuongea. Mimi labda nikuache uendelee kuongea kwa sababu sijazoea makelele. Sawa eh?
Sasa inakwambia ni mara ya mwisho, nikikuona tena nitakachokufanya mtanipa lawama.
Umetoka wapi?
Toka nyumbani.
Nani Clever? Hivi kwa nini unanipanda panda kichwani? Yaani umeona kuongea na mimi haitoshi. Unaenda tena kuongea na yule kijana ili iwe nini? Iweje?
Oho. Kwa ameshakupa taarifa tayari. Na inaonekana amekuuma sana.
Clever. Clever, wewe ni mdogo wangu. Wewe ni mdogo kwangu sana, tena sana tu. Kwa hiyo unakosa heshima hata kidogo. Kwa hiyo unakosa kuwa hata na busara, yani kusema huyu dadangu nimwekee mipaka. Niweke mipaka kidogo ya kumheshimu. Kwa hiyo unakuwa hivyo, eh?
Sawa dada, mimi nakubali mimi ni mdogo wako na wala sikatai. Ila kama mimi nipo katika njia zako, basi nikiona njia zako zinalegalega, lazima nitasawazisha
Clever, njia zipi? Njia zipi? Wewe unaweza kutatua njia zangu zipi?
hizo zinazolegalega kwa matamanio yako ya kihisia.
Umekuwa mtoto. Unajua kama dadako anahisia na nani na anahisia na nani. Unataka nikukosee lazi? We Clever wewe, nikisema nitoe ziwa langu moja tu hapa, unachanganyikiwa, unakuwa chizi, unapita babani unakimbia. Clever, nikisema nitoe hata paja langu ulione, unakimbia uchi nakwambia. Clever, mimi sawa na mamako mzazi, huwezi kuniambia nina matamanio. Unajua matamanio wewe? Unajua kitu ninachokitamani mimi? Kitu gani ninachokitamani mimi? Eh? Unaweza ukaniambia kitu gani ambacho mimi ninakitamani?
Mimi sikatai dada kwa kile ambacho wewe unakisema. Lakini mimi sina nia ya kutukana na wala sina nia ya kusema vibaya. Mimi ni mdogo wako. Nikiona wewe katika njia zako unaenda tofauti, lazima nikuelekeze dadangu ambapo unakosea. Na haijalishi kwamba, na wala sio vibaya kwamba mdogo kumwambia mkubwa kuwa unakosea. Na kama hauhitaji mimi niingilie mambo yako sawa. Ila nitamwambia kila kitu shemeji, ili mradi akuongoze yeye mwenyewe na mimi niache kukufuatilia katika njia zako.
Sawa. Utakapomwambia huo ukweli wote, mtafutie na mke pia.
Vyovyote itakavyokuwa,